After the referee goes through the boxers, he's going to call them to the middle of the ring, talk to them, and commence the fight. Let's hear a word from the referee.
Naomba utii sheria yangu. Sema stop, stop, break, break. Okay? Take care. Box, box. Stop, stop. Okay? Touch glove.
This is round number 1.
Jonas Erastus anakaribishwa na Yohana Mchanja kutoka Mafia Boxing, ambapo tuangalie kile ambacho kitatokea. Yohana anasifika zaidi na speed, lakini vipi kuhusiana na Jonas Erastus kwa upande wako Aidan Mlimila?
Wanafanana. Wanafanana speed, movements ni moja kati ya vitu ambavyo Jonas kwa mujibu wa fights nilizotazama yuko navyo. Ni bondia ambaye ana speed kubwa sana na yuko aggressive sana, ingawa kwenye fights nyingi ambazo nimeangalia za kwake amekuwa ni bondia ambaye anaanza akiwa aggressive sana, lakini kadiri ambavyo fight inasogea mbele amekuwa akipoteza ile aggression yake, lakini tabia nyingi wanafanana kwanza kwenye hand speed na kila kitu.
Haya, acha tuone kwenye pambano hili. Je, hivyo vitu tutaviona kwa mabondia ambao kitabia wanafanana kama ambao wamezungumza Aidan Mlimila? Yohana Mchanja mara nyingi ni mjanja sana,
Hapo kitakachowatofautisha ni timing, yani mwenye timing nzuri zaidi ndo atapata matokeo mazuri au atapata zile target.
Timing nzuri pamoja na target, ule uwezo wa kuweza kupiga pahala sahihi. Yohana kwa kiwango kikubwa ni kama Yohana Mchanja anataka kuicounter ile left hand ya kwake Erastus au Jonas Erastus kutoka Namibia. Raundi ya kwanza kati ya raundi 8, ukiangalia kama alimdanganya hivi kama anapeleka jab, lakini akaingia kwa haraka sana. Bondia pia Jonas ana ujanja hii.
Na ukiangalia kwenye hii round ya kwanza mpaka muda huu Yohana ameanza kama counter puncher. Yeye ndiye ambaye amekuwa akisubiri kwanza Jonas aanze. Anapoanza kabla hajatoka kwenye punching range anajaribu kucounter kwa tendo lolote lile. Mpaka muda huu kwenye hii round ya kwanza ameanza kama counter puncher akisubiri Jonas awe anaanza yeye ana counter kama hivyo unavyoona hapo.
Jonas anaiamini sana left hand yake ukiangalia, na
Naam, nimeiona left hook, ana left hook, ana left hook kali sana. Alafu ni nyepesi.
Mchanja pia akijaribu kuendana hapo kati akitafuta tumbo, lakini bado anaingia na kutoka. Ndio mchezo ambao Mchanja pia huwa akiutumia kama hivyo. Ni janja au mtukutu sana kwenye kuhakikisha kwamba anatengeneza engo, kwa wakati mwingine akilitafuta tumbo. Angalia, nipige nikupige. Hapa ni hakuna kuachiana nafasi kwa asilimia kubwa sana kwa kila mmoja, kama nilivyosema kwamba yule ambaye atakuwa na usahihi wa kutafsiri matukio kwa wakati sahihi ndio kuwa na faida kubwa. Kama ni counter punch, basi unaifanya kwa wakati sahihi.
Yes, na msingi wa yote kwenye boxing ni timing. Yaani ili uweze kuwa counter puncher mzuri lazima uwe na timing kwenye matendo yako. So timing ama ile timing, kuwahi kwa wakati ndio kitu ambacho kitapelekea punching yako ifanikiwe. So kama ukiwa na timing nzuri kwenye matchups kama hizi ambazo fanana kwenye baadhi ya maeneo ya kiufundi ambayo kila mmoja yuko nayo.
Haya, ikiwa ni round ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kashkashi, kuachana tu na kusomana, lakini unamuona kabisa Jonas akiwa na muendelezo wa kile ambacho ameanza nacho kuanzia round ya kwanza, lakini bado ile target uioni, na ndio tulikuwa tunazungumza zile counter kama ingefika kwa usahihi. Umeona hiyo ya Mchanja ni kama anaingia kwenye mwili, lakini ile right hand yake ilikuwa bado iko nyuma. Overhand unasemaga ni looping, eh?
Looping over, yani looping punch, yani ngumi ambayo kama inatiririka hivi kutokea kwenye hewa kutokea juu.
Bas.
Na kitu kingine Gilbert ambacho nadhani kinaweza kikapelekea kuchorwa kwa mstari wa kutenganisha kati ya Yohana na Jonas ni body punching. Jonas kwenye fight zake siona kama akiwa ni body puncher mzuri sana, lakini Mchanja mmoja kati ya body punchers bora kabisa ambao tuko nao kwenye boxing ya nchi yetu. So nadhani kama Mchanja akiweza kupangilia vyema body punching inaweza kumsaidia dhidi ya Jonas.
Haya, acha tuone kwenye raundi hii pia ya pili nini ambacho kitafanyika. Raundi ya pili ambayo imeanza, bado mchezo ni ule ule, jab ambao anaitumia, ana uharaka sana pia Jonas, ampi nafasi Yohana Mchanja.
Na tuione mikono yake ikitoka mara nyingi zaidi, kama alivyosema Aiden kwamba pengine anasubiri kwanza aanze Jonas ili yeye arejeshe mapigo. Kenda jab, jaribu kutumia footwork yake, kienda kushoto na kulia. Haya, sema jab ianze. Yohana amekuwa mjanja sana pia, aliona right hand ya kwake Jonas ilipokuwa inafika na akaihepa.
Kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kama msaada kwa Yohana Mchanja ni kuanza kutengeneza angles, yani akipiga atoke pembeni, yani asisimame kwenye mstari, kwa sababu akikaa kati hivi ndo bwana Erastus anapata nafasi sasa ya kuweza kupeleka mashambulizi.
Na ukiangalia of course Jonas namna ambavyo anapigana akiwa anamfuata hivi, anamfuata Yohana kwenye mstari ambao umenyoka. So angles ndio kitu ambacho kitamfanya Yohana kutoka kwenye mazingira ambayo yatakuwa ni hatarishi kwa upande wake na kumfanya Jonas aanze kustruggle kupata target.
Jonas amekuwa aggressive sana, ukiangalia nguvu ambayo
Na ndio yuko hivi always kwenye fight zake, huwa anaanza round za mwanzoni akiwa aggressive sana. So msaada pekee kwa Mchanja ili kumnyong'onyesha huyu bwana ni kumpeleka kwenye deep sea, kwenye kina kirefu, kumsogeza kwenye round za mwishoni mwishoni ili kumfanya achoke na iwe rahisi yeye kufanya matendo yake.
Nice. Yeah.
Lakini huku mwanzoni huwa always wanaanzaga hivi Jonas.
na kuchoka ni inaonesha kabisa, kwa sababu anatumia nguvu kubwa,
Yeah.
Yeah.
na pia nguvu kubwa ukiangalia pia punch zake nyingi zinakuwa zinaishia njiani, labda kama atakuwa na madhara pale ambapo zinakuwa zinaweza kumkuta Yohana Mchanja kwenye maeneo ambayo ni sahihi.
Na nimeona of course Yohana kuna kitu anakifanya ambacho pia kitasaidia kuweza kupunguza hiyo power, punching power ya Jonas ambayo inaonekana kwa jicho la kawaida. Namna ambavyo pia amejitahidi kuhakikisha kila Jonas anapoingia kwenye punching range, kwenye ile distance ya kupiga, yeye huwa anafanya movement ili kumforce Jonas afanye punching kwenye motion.
East Professional Boxing Commission is alongside
Tazama kile ambacho kilifanyika.
from Saudi Arabia.
Yohana alikuwa anajaribu kutengeneza counter ile, lakini target ikawa inakosekana kwa asilimia kubwa. Hiyo hapo kiona pengine kutokana na zile vurugu ambazo amekuwa akizifanya Jonas ndio imemnyima hiyo nafasi ya Mchanja Yohana kuweza kukamilisha kile ambacho anakihitaji.
Seconds out.
Bora
Okay, box.
tuende kwenye raundi ya tatu kati ya zile nane. Raundi ya tatu.
Okay, box.
Kipi umegundua hapo Saidi kwenye hii round ya pili tangu imeanza? Kuna changes zote ambazo unaziona kwa upande wa Yohana?
Yes. Change nimeziona. Kwanza ameingia kwa tahadhari na nimeona anaanza kufanya movement zile ambazo umekuwa ukizizungumzia. Movement, lakini game plan nafikiri ni kumchosha kwa sababu bwana Erastus ni raundi kama ulivyosema, raundi za mwanzoni ni raundi ambazo anatumia nguvu nyingi sana. Nafikiri kona ya Yohana imeliona hilo na imemwambia sasa aanze kumchosha kwa kuweza kupiga na kutembea, kupiga na kutoka, na ndio kitu ambacho bwana Yohana amefanikiwa kwenye hii raundi ya tatu.
So hapo mtihani ni kwa Yohana kuweza kumaintain hicho ambacho anakifanya. Kama akiweza kumaintain, ina maana kitampa shida huko mbeleni Jonas.
Yeah. Na unaona kabisa hata ile inside fight sasa hivi imepungua kwa sababu ya hizo movement za Yohana. Bwana Erastus ana msearch sana Yohana, yeye anapata shida sana kuweza kumpata akae kwenye target zake.
Haya, ukiangalia hata ile nguvu yenyewe ni kama inazidi kupungua kama ambavyo muda unavyozidi kwenda kwa upande wake Jonas. Tu fulani hivi ambaye kimtazama
Nice.
Ameshiba.
katitia kashiba.
Ameshiba.
Yohana Mchanja ameenda vizuri sana,
Nice.
counter nzuri sana kipeleka, lakini akiomboa kwenye kona pia akijaribu kujibu mapigo.
Nice, nice counter. Na Kitu kingine ambacho Yohana amekuwa nacho kama faida ni uwezo wa kuhamisha kichwa, hizo head movement.
Na
Hicho nacho ni kitu ambacho kitamsaidia sana kuweza kupunguza nishati ya bwana Erastus.
Yohana Mchanja, bondia ambaye amecheza ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania kwa kiwango kikubwa tu.
Naam.
Panda ulingoni mara 32, shinda mara 24, 15 ameshinda kwa KO. Je, leo anaweza akafanya kitu cha ziada hapa mbele ya Jonas Erastus ambaye ameshinda mapambano 10? Haya,
Nice.
head movement nzuri sana, ule uwezo wa kunyumbulika pia kwa upande wa Yohana Mchanja.
Juu ya mwili wake, ambayo pia imeendelea kumpa mbali na bado Jonas kuendelea kusukuma pace ya fight. Yeye ndiye ambaye amekuwa akisukuma pace ya fight. Yeye ndiye ambaye ame control fight mpaka muda huu kwa kuendelea kuwa aggressive na kumpush Yohana, lakini bado unaona Yohana ameendelea ku maintain hizo movements zake ambazo pia zimepunguza ile impact ambayo pengine
Haya, raundi ya 4 hiyo. Hii ni knockout ya mama season 8, vita ya kisasi. Hii ni personal, na utakumbuka kwamba Yohana Mchanja ambaye anacheza na bondia ambaye kwa asilimia kubwa hakumfanyia mazoezi, kwa sababu awali bondia ambaye anataka kucheza naye ni Van Lalenka Witra kutoka India. Yeye naona alivyoangalia maji yamekuwa marefu na akaona fight imeshindikana tarehe 24, akakala nyoya karudi nyumbani. Na baada ya hapo Jonas Erastus kutoka Namibia amekuja kwa ajili ya kupambana na kompyuta Yohana Mchanja. Unajua watu wakipewa majina ya kompyuta ujue
Na kingine bwana Erastus anamfuata Yohana kwenye mstari, yani amkatii ringi. Umeona anavyomfuata, yani anamfuata mbele. Imekuwa rahisi kwa Yohana kuweza kufanya hizo movement ambazo tumekuwa tukizungumzia. Nice counter.
kwa kaunti nzuri sana ambayo Jonas ameitengeneza, body punch pia ambayo ameruhusu Mchanja akilipa.
Umeona?
Mchanja akiendelea kumpa distance na akijaribu, hauoni hiyo target ambayo Jonas pamoja na kujaribu kupeleka punch za kutosha, lakini hauoni zikiwa kwenye target. Ni kama vurugu nyingi anajaribu, lakini Yohana pia sasa anatakiwa atumie hiyo kama advantage, kwa sababu mchezo wake ni wa kujirudia. Tabia yake inaonekana na tabia namna gani ulingoni, Aidan?
Uko sahihi, na kimsingi imekuwa ngumu sana kwa Jonas, mbali na kuwa aggressive, kuendelea kupush pressure fight, lakini amekuwa hajafanikiwa sana kwenye ku land hizo punches zake kwa sababu Yohana amekuwa na elusive movement, tunasema amekuwa akimove sana na kupelekea kumpa shida Jonas.
Left hand nzuri sana. Left hand ilienda na akapeleka hapa kati ambazo hazikufika moja kwa moja, lakini Yohana Mchanja alifanya tukio sahihi na ananoa. Ananoa ile punch yake. Je, hiyo kama unarukia hivi inaitwaje hiyo? Unapeleka unaruka nayo. Mchanja ni amepeleka kwanza kwenye left hand, baada ya hapo akamuhamisha uelekeo kwa kutumia right hand yake kama hiyo, na ni overhand ambayo inaenda moja kwa moja, lakini hii ameiona, lakini aliiona wakati na yeye pia Jonas alikuwa akiipeleka, kwa sababu moja kati ya punch yake ambayo anaitumia mara nyingi zaidi ni right hand, na Mchanja ni kama ameanza kugundua sasa kwenye upande wake wa mkono mwingine ambao ni wa kushoto wa Jonas, ndio ni kama anakuwa anataka kuingia zaidi. Ukiangalia Yohana Mchanja kitu ambacho anakifanya kwa hivi sasa, anaikwepa ile right yake.
Umeona bwana Yohana anavyoondoka kiurahisi kwa sababu
Wa raundi iliyopita, nguvu hiyo imepungua na imempa nafasi kwa upande wa Yohana kuanza kuamua kufanya kile ambacho anakihitaji.
Ya, uko sahihi, na nguvu inapungua kadiri ambavyo fight inasogea mbele kwa sababu Yohana kwenye plani yake ilikuwa ni kumforce Jonas awe kwenye motion muda wote, awe na move, sababu Jonas amekuwa aggressor kwenye fight. Yeye ndiye ambaye anamtafuta, anamkimbiza Yohana. So Yohana alichokifanya yeye ni kuhakikisha muda wote ana maintain movements pace Yohana na kutupa punches nyingi sana ambazo nyingi pia zinakuwa zinaishia hewani. Kwa hiyo zinazidi kunyonya ile nishati ambayo alianza nayo before na kupelekea ile output ya punches kuonekana inapungua kadiri ambavyo fight inasogea mbele.
Haya, acha tuangalie kwenye raundi hii hapa ya tano. Yohana Mchanja ile mikono yake, ile spidi yake, kama anaweza akaitumia, kama Jonas ampe nafasi kufanya hicho kwa wakati huu.
Na ukitaka kugundua kweli kuna upungufu output za punches kwa upande wa huyu bwana Jonas, round mbili za mwanzoni alikuwa kila anapoingia kwenye punching range, kwenye distance ya kupiga, alikuwa anajitahidi anapiga ngumi tatu mpaka nne, 1 2 1 2 3 1 2 3 4.
Underbelt
Shakasa.
Lakini round iliyopita na round hii unaona zile combination ni kama zimepungua, anaanza kupiga ngumi moja moja, jab aba 1 2s, piga jab aba 1 2s, kama hivyo jab jab, uone akipiga ngumi nyingi kama ambavyo before ilikuwa.
Naam, amekuwa azipati kwa sababu ya mabadiliko. Nafikiri baada kwenye raundi ya mwanzoni walikuwa wanabadilishana zaidi, yani fight ilikuwa inside, lakini baada ya kurudi kwenye kona, nipongeze kona ya Yohana.
combination ambazo amezipeleka sana kwa nguvu sana Jonas Erastus, kukiwa ambaye wanatulia.
Naam. Naam, kona ya Yohana imefanikiwa kubadilisha fight kwamba sasa hivi sasa tusibishane, tusiruhusu mapigano ya karibu, tucheze.
Lakini pamoja na hayo yote ambayo tunayazungumza, lakini bado Yohana Mchanja pia naziona punches chache sana ambazo yeye akiwa anajaribu kuzipeleka kwa Jonas.
Huko sahihi, amefanikiwa ku maintain movements, lakini sivyo bahati ni kwamba kiwango cha punches zake kimekuwa sio kingi. Yani Jonas mbali na kuwa sio accurate, lakini amejitahidi kuhakikisha amekuwa na punch nyingi ukihesabu kuanzia raundi ya kwanza, wakati Yohana idadi ya punches zake imekuwa chache, na pengine ni kwa sababu ya hii style ama hii plan yake ya fight, sababu amekuwa akitembea muda mwingi na kila muda ambao Jonas anapoingia kwenye
Yeah.
Ni punch nzuri sana.
punch range kama hivi kwenye pocket, Yohana amepiga 1 2 au ngumi moja anatoka.
Inawezekana kwamba zikawa chache, lakini kile ambacho anakifanya anakifanya kwa usahihi, kwa namna ambavyo Yohana Mchanja lilitafuta tumbo hilo la Jonas Erastus. Labda tuone kile ambacho kitafanyika kwenye round hii hapa ya tano, ikiwa inaelekea mwishoni mwishoni. Kona ya Yohana inabidi imwambie sasa, ni muhimu sana naye pia kutengeneza kuscore, hasa kwa kutengeneza pengine kwa kutumia miguu yake, kwa sababu ni mzuri sana kwenye footwork. Body punch ambazo zimeenda pia ambayo Jonas amepeleka, lakini Yohana amejibu. Speed ambayo ameitumia ndio hiyo ambayo tulikuwa tunaizungumza. Akimsogelea Yohana ni mzuri sana kwenye speed, anakimbia, ana trot kidogo, amekuja huyu, ameondoka. Na kona yake nasikia inamwambia toka toka toka. Kompyuta yana Mchanja. Kwa round hii inaenda kukamilika. Round imekamilika, Yohana Mchanja dhidi ya Jonas Erastus. Pia wanamuelekeza, lakini vile vile kwa upande wa Jonas.
Umeona hiyo head movement ambayo ameifanya hapo Yohana Mchanja. Ngumi, kuna baadhi ya ngumi kadhaa zimemiss hapo kwa sababu ya unyumbulifu wa upper body ya Yohana Mchanja.
Na ni ngumi nyingi sana kimsingi amekuwa akimiss.
Yeah, hiyo left hook.
Anarusha punches nyingi sana. Jonas amefanikiwa kwenye hilo, kwenye kutupa punches, lakini accuracy, ile punching accuracy, usahihi kwenye utupaji wa punches ndio kitu ambacho nimeona ana miss. Yohana of course amekuwa na upungufu wa punches kwenye hii fight, range ya kupiga.
Twende kwenye round ya sita, tuone kama kuna mabadiliko yote ambayo yatatokea, kitu ambacho atakifanya mabondia wote wawili. Angalia kile ambacho kinaendelea kufanyika, kidunda dunda Jonas na Yohana akimtengenezea mtego, akiwa na muinda hivi, kitafuta Jonas aanze, kisha yeye ajibu mapigo. Kaenda kwa nguvu zote Jonas, gia combination za kutosha, anakuja kama komando bila kuchoka, anamwangalia kwa hasira, lakini Mchanja anamwambia hapo utatulia. Angalia hiyo, uwezo mzuri wa kwake Mchanja wa kuona hizo punches zinapokuja kumsaidia, lakini bado tunasema kwamba mpaka sasa huoni, tuko raundi imeanza mpaka sasa hivi huoni mikono ya Yohana kama ikiwa imemfikia Jonas hapo, lakini bado huoni pia ku connect punch, anapiga ile moja moja.
Yaani kwenye footwork, kwenye kupisha, kuondoka, lakini kukwepa pia, lakini aongeze kwenye scoring. Yani boxing huwezi kushinda kwa kukwepa wala kufanya movement, ni scoring. Kwa hiyo kitu ambacho Yohana Mchanja sasa hivi anabidi akiongeze ni kwenye kuscore, lakini kwenye engo zote, kwenye kutoka, kupisha yuko sawa, bado kwenye kuongeza tu zile punch ambazo zinaweza kumpa matokeo ya ushindi.
Jonas akipata nafasi ya kupeleka anapeleka kweli kweli, anapeleka mikono. Jamani, tucheze, msiende kwenye mieleka. Haya, kiwa naanza tena kwenye round hii hapa ya sita, wanatumia tu tabia ile ya kumkwepa, labda kuna kitu ambacho anaendelea kukitengeneza, naweza kusema ile kiwa anajaribu kumcounter, lakini bado Aidan, pengine mbinu gani ambayo anaweza akaitumia Mchanja kwa kadiri ya muda unavyozidi kwenda ili kuweza kufanya timing nzuri na kuweza kupata hiyo nafasi ya kurusha punches za kutosha.
Kuna kitu ambacho of course Yohana ni mmoja kati ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa sana wa kukifanya.
Nice counter.
Right hand counter nzuri sana ambayo amekutana nayo, na hii kama angekuwa akitumia hii tabia ya kucounter inaweza ikamsaidia ikamtengenezea utofauti.
Yes. Yes, nilikuwa nazungumzia kuhusu ability ama uwezo wa Yohana kwenye kucheza kwenye angles. Yani mmoja kati ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza angles. Kwa style ya upiganaji ya Jonas, mmoja kati ya mambo ambayo Jonas amekuwa akimkimbiza Yohana, kumforce kupeleka fight kwenye kamba, kupeleka fight kwenye kona huku anamfuata. So ilikuwa ni fursa nzuri sana kuanza kutengeneza angles na kumkamata Jonas kwenye angles, kwa sababu anaonekana kuwa ni mzito kugeuka. Endapo kama Yohana akisema aanze kumtembeza, kumzunguka kwenye hizo angles, maeneo ya pembeni, na kuanza kumpiga kwenye hizo angles. Kumpiga kwa ngumi moja, yani kumpiga kwa ngumi mbili mpaka tatu akiwa kabla hajageuka sawa sawa.
Haya, tuangalie kwenye round hii ya saba kile ambacho makocha wameelekeza.
Nice.
Kiendelea na jab kwa upande wa Jonas. Jonas Mchanja overhand nzuri, lakini amepiga ile counter ambayo Jonas ni kama anamfuata, alikuwa anaona kama amemudu, lakini bado Jonas kuna kitu ambacho alikiona, ile counter punch akahisi pengine itakuwa imemlevya Yohana.
Nice counter. Yes.
Alienda kwa uharaka sana, lakini akamkuta bado yupo imara, na hiyo ndio pona pona yake. Yeah. Yohana Mchanja kiendelea. Haya, jab Mchanja Yohana pia jaribu kumwangalia anakuja namna gani, nimpokee hizo counter hizo body punch. Yeye ndo anapiga hizo nanili. Anapandisha mori, lakini cheki anavyokwenda kwa vurugu nyingi. Anajitengenezea pengine, anajimotivate yeye mwenyewe, anajihamasisha akiwa ndani ya ulingo. Haya, acha tuone ni kweli inatoka kwake au ni mashabiki ndio ambao wana body punch ambayo imeenda. Na ni kama saizi Yohana amekuwa akidakwa kwenye huo mtego pindi ambapo Jonas akimfuata kwa nguvu anakuwa anamkuta kwenye maeneo.
Na ukiangalia moja kati ya mambo ambayo
Nice, nice no.
Kuna goti ambalo limepigwa na anahesabiwa, nafikiri ilikuwa ni counter.
Yes. Yeah. Ni sahihi.
6
Ni sahihi kwa sababu goti limegusa chini.
Anahesabiwa, anamwambia bwana, vipi? Niko sawa sawa, niko vizuri. Taangalia kitu ambacho kilitokea na counter punch ndio ambazo zikambeba Yohana Mchanja kutokana na vurugu nyingi alizonazo Jonas Erastus.
Yeah, na hata ile punch ambayo imempeleka chini.
Hiyo hapo nyingine left hand ambayo amekutana nayo, ukiangalia kwenye hiyo engo pia.
Umeona hiyo? Ni punch ambayo ilimkuta huyu Erastus akiwa akiwa amepoteza balance, akiwa off balance. Na ndio maana mwenyewe ameshangaa ni kwamba nipo chini nahesabiwa.
Ni ngumi ambayo haikupi madhara kwamba labda umepigwa kidevu nini umelewa, lakini unajikuta tu upo chini kwa sababu ya footwork yako au off balance. Yani ni ngumi ambayo unajikuta tu ushafika chini yani.
Ukiangalia Mchanja pengine anatafuta maeneo ambayo anaweza kawa ni meusi zaidi au ile anapiga kwata 1 2 3 twende.
Nice.
Mimi naamini zaidi kwenye footwork yangu nafanya. Yohana Mchanja ni kama anataka kutoa burudani sasa hapa. Raundi ya 7 imekamilika. Aba bwana, hii mara ya pili. Hebu tuone, hii ndio ile counter, lakini ilimkuta, lakini haikuwa ile punch ya sawa sawa.
Yes, ilikuwa ni counter check hook ambayo Mchanja alipiga kwenye muda ambao Jonas alikuwa na move kuingia kwenye pocket, na haikuwa clean punch hivi kwa sababu ilikuwa kama ilizunguka hivi nyuma ya kichwa, lakini mwisho wa siku refa alipotafsiri ilikuwa ni clean punch ingia kwenye pocket. Yohana akatengeneza engo akapiga ile check hook ikamkamata kwenye upande ambao hakuiona ile picha, I mean ile punch nyuma ya kichwa ikampa knockdown, ingawa haikuwa clean punch kwa mujibu wa marudio hapo. Na Mwamunyanyi Geoffrey ananiambia anatamani kama kurusha taulo hivi, yani haelewi
Geoffrey mtaalamu wa zamani huyo alikuwa anacheza, alikuwa sikuacha mambo ya saikolojia mchezo ule wa karate kaupitia kwa hapa haya mapigano anaelewa vema bila shaka yote.
kutokea sitting room wa saikolojia karate. Anakwambia ana enjoy sana kutokea sitting room.
Yohana Mchanja alikuwa mpeleka spidi yake akimpelekea Jonas, anakimbia kidogo. Jonas amekula denge.
Kala denge.
Referee ana
Stop, mchezo gani? Stop. Kama nini? Nini? Hamna kitu. Box.
No, nice left.
Kwa left ambao ameenda nao vizuri sana Yohana. Kwenye round ya 8 gari imepanda kwa upande wa Jonas. Yohana akiwa anatafuta mbavu, tafuta pia namna ya kumwingia.
Oh.
Referee anasema alikuwa clean punch, kwa hiyo umeteleza, hajamhesabia. Round ya 8 pia ye mwenyewe saizi Jonas anamkatia ring, hataki aende mbali.
Alafu kuna kitu bwana huyu Erastus anacho. Ukiangalia haiki gadi, yani mikono yake mara nyingi inakuwa ipo chini. Lakini ni mzuri sana kwenye kufanya counter, ndio maana unaona bwana Yohana pamoja na licha ya bwana Erastus kuto kuweka gadi, lakini amekuwa haingii, yani anaingia kwa tahadhari sana kwa sababu ya majibu yake ya counter aliyokuwa nayo.
Round ya mwisho hii tuone nani ambaye atakuwa mwashawishi. Aliende Yohana na right hand yake na anamkataa, lakini bado anaendelea kunufaika. Ngine anapiga eneo la nyuma ya kichwa kama alivyosema Aidan, yupo aggressive sana Jonas Erastus, ambaye kwa muda wote unamuona akiendelea kuja. Wanatazamana. Yohana Mchanja huyo mwenye gloves zake za blue na Jonas Erastus kutoka Namibia.
Kwenye vita start. Box.
Raundi hii ikiwa inaelekea mwishoni mwishoni, tuone nini ambacho kinaenda kufanyika hapo.
Yeah, fight, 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 fight tough. Yohana kapewa fight tough sana, kapewa yani, ni style ambayo bila shaka imempa kitu kipya pia kwenye career yake.
Raundi zote zimekamilika na Jonas anapanda, anawaambia nyanyukeni, nyanyukeni, simeona kile ambacho nimekifanya bila kuchoka, kionyesha uwezo wa namna yake. Nafasi kitu gani ambacho anatakiwa ukifanye? Angalia kitu pekee ambacho alikuwa anakiona kwa Yohana Mchanja ni zile counter punch ambazo alikuwa anajaribu kumnasa Jonas, lakini kwa muda mwingi kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho Jonas alipeleka punch nyingi. Kitu ambacho kwa kinakosekana kwa upande wake ni ile target, ule uwezo mkubwa wa kuweza kulenga pahala sahihi, na ndio maana umeona pengine kwa upande wa Yohana Mchanja ameendelea kusurvive. Kama Angekuwa anafikisha kwenye target, pengine kwa tunazungumza mambo mengine.
I do have the decisions from the judges as follows. Judge number one, Judge Habibu Mkarfu, he scored 78-73. Judge number two, Judge Saidi Chidi, scored 75-73. Judge number three, Judge Venus Mpunji, scored 79-72. Hence, this one is a unanimous decision. You are winner. The king of technology representing all computers in the world, Red Corner, Mchanja Computer Yohana.